Kwenye tasnia ya burudani wengi tunafahamu mpaka sasa hivi Diamond Platnumz yupo Ulaya kwa ajili ya concert moja kali sana ya Afro National ambayo pia ipo huko Portugal au Ureno. Na siku ya jana alifanikiwa kutumbuiza kwenye jukwaa hili kubwa la kimataifa kabisa, na hii ni baada ya rapa wa Marekani Nicki Minaj ambapo pia amemaliza kutumbuiza. Lakini pia si Nicki Minaj tu, na star wengine walipiga show. Show hiyo ya Afro Nation ilikuwa ni Juni 27. So video kati unaoiona Diamond pia aliishare ni kuhusiana na ile performance yake. So hitmaker huyu wa Komasava anaenda kuongeza idadi ya show katika jukwaa hii, na hii ni baada ya Detroit US kule Marekani 2023 na Ureno 2022, na mwaka huu pia ameongeza kwa mwaka wa tatu kupiga show kwenye jukwaa hili la Afro Nation. Of course, speaking of hii hapa show ni moja kati ya show kubwa sana ulimwenguni ambayo pia huwa inafanywa, umeona. So baadhi ya waliotokea kwenye Afro Nation, wasanii wakubwa I mean, wametajwa of course, waliofanya vizuri msimu huu ambao pia tamasha hili lilikuwa linafanyika pale Ureno ni pamoja na Rema kutoka Nigeria, Fally Ipupa, lakini pia Uncle Waffles, Asake pamoja na wasanii wengine kama kina Nicki Minaj ambao pia walipata time ya kufanya bonge moja la performance, umeona. So issue ikaja kama wengi wakadoubt Diamond bona kama amefanya show fulani hivi simple sana, yani raia hawakuwepo, yani kwamba wanasema Simba ameperform mbele ya watu kama 64, umeona. So yeye pia Diamond akaja akatolea ufafanuzi. And speaking of huo ufafanuzi ni baada ya mtangazaji pia wa Wasafi FM anaitwa Diva the Boss kuonyesha kuchukizwa na watu ambao pia wamejaribu kukosoa kila zuri ambao pia Diamond Platnumz amekuwa akilifanya kwenye muziki wake, kwenye muziki wa Bongo Flava au kwenye bendera ya Tanzania na kwenye juhudi za kuipeperusha bendera ya Tanzania, na kusema wanaomsema vibaya wote ni kama wana wivu. So namnukuu Diva, yeye anasema wanaokusema vibaya wote wana wivu, umeona. So baada ya Diamond kuona hivyo akaona kidogo atolee ufafanuzi, na kupitia Insta story yake, kupitia page yake ya Instagram ni verified kabisa, akasema najua mnachukizwa na muda wanaotupanga kwenye hii show, ila uhalisia hizi ni show zao, hivyo lazima wajipe vipaumbele, lakini pia lazima tukubali ya kuwa wenzetu walitutangulia kwenye kufanya matukio na ngoma za kidunia, sisi ndio tumeanza, ila amini ya kwamba muda si mrefu kila kitu kitabadilika. Kikubwa naombeni tu muendelee kunisupport na kuniombea, halafu angalieni sinema. Umeona. So akatolea ufafanuzi kuhusiana na hiyo, kwa sababu ilionekana kama mbona kafanya show mchana, alafu na hizo zingine Afro Nation na zingine concert alikuwa inaonekana kama anafanya mchana. So ikumbuke pia kwa upande wa Diamond ndiye msanii pekee kutoka Afrika Mashariki aliyepata nafasi ya kutumbuiza siku hiyo ya jana, I mean, kwenye tamasha kubwa la Afro Nation nchini Ureno, ambapo pia baada ya tamasha hilo kumalizika aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram hayo maneno ambayo pia nimekwisha kukusomea, umeona. So baadaye tena akasindikiza na moja kati ya ile list stage ya wasanii ambao pia wangepanda stejini, na akasema kabisa, akaelezea the way ilivyokuwa kwamba list stage Friday June 28, kwamba ilitakiwa aanze msanii Dope Kaisari pamoja na Fafane, lakini baada ya hapo NSG walipata time ya kufanya performance. Diamond Platnumz alikuwa list namba 3, maona kina TC pia hao walikuwa wanahusika kwenye list namba 4, Fally Ipupa, na wa mwisho alikuwa Rema mida fulani vya usiku sana, mida ya fulani vya saa 6. So Diamond yeye alipangwa mida fulani hivi ya saa 2 kasoro, saa 1 fulani hivi dakika 45 kama unavyotazama hapo hiyo schedule, maona ilivyokuwa inaelezea. So imagine hawa wasanii wa huku chini wao waliperform kwa muda gani? So kupitia list stage hii ambayo Diamond yeye aliiweka na akaisindikiza na caption inayosema, na kingine ule muda ni saa 2 kasoro usiku, lakini kwa wenzetu jua linachelewa kuzama, hatupaswi kulalamika, tunatakiwa kuongeza mawe ya kidunia zaidi na bendera itakaa tu pale juu. Tuko kwenye hatua nzuri, tusilalame, tuendelee kufanya kazi kwa bidii na kila kitu kinawezekana na kitawezekana. Umeona? So ameweza kutolea ufafanuzi baada ya wengi kudoubt kama ile show mbona Diamond amekuwa akifanyiwa hujuma nyingi sana za kutosha. Umeona? So nikaona sio mbaya kidogo tusogee hapa ili hapa tuweke in the same level na mambo fulani hivi yaeleweke, si ndio?
Hizi hapa ni habari za kiburudani kabisa kutoka dawati la habari la Kiswahili TV. Always wananiita Mr. Code 133 Morning himself, the gate of finest mwenyewe kabisa himself. Niko hapa kuhakikisha unapata taarifa mbalimbali za kiburudani. Kwa sasa hivi I'm out.